Za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, karibu katika Mshikemshike Viwanjani, ikiwa hii leo ni tayari Januari 25 ya mwaka 2023. Moses Mohamed ndio niko hapa kwa ajili ya kukuhudumia usiku wa leo, na tuanze Mshikemshike Viwanjani kwa kuangazia kombe la shirikisho la Azam Sports. Timu ya soka ya Rhino Rangers leo hii imemalizia mazoezi yake ya mwisho kwenye uwanja wake wa nyumbani wa kumbukumbu ya vita huko mjini Tabora, ikijiandaa kuwavaa mabingwa watetezi Yanga katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports unaotarajiwa kufanyika Jumapili wiki hii jijini Dar es Salaam. Rhino Rangers imetamba kwamba itawafunga mabingwa hao watetezi katika kombe hilo katika mchezo huo utakaopigwa Jumapili. Mwandishi wetu Jumaa Kapipi ana taarifa zaidi.
Naam, hapa katika uwanja wa kumbukumbu ya vita Tabora mjini tunashuhudia mazoezi ya mwisho mwisho kwa kikosi hiki cha Rhino Rangers ambacho kinakwenda kukabiliana na timu ya Yanga huko jijini Dar es Salaam.
Timu haina majeruhi, timu iko vizuri, nafikiri timu imekamilika, haina majeruhi na tumeanza mazoezi muda mrefu, tuna kama wiki ya pili tumeanza mazoezi kwa sababu kumbuka kwamba tunajiandaa na ligi daraja la pili, lakini kwa sasa maandalizi makubwa ni kwa ajili ya kwenda kukabiliana na Yanga.
Naam, kocha Dani Mwang'ombe anaitahadharisha timu ya Yanga kwamba wasidharau timu ya Rhino Rangers na kama wakitaka kuijua zaidi waiulize timu ya Azam.
Nafikiri tumekutana na Azam karibu mara mbili mara tatu, lakini Azam waliona shughuli yake jinsi tunavyokwenda. Kwa hiyo nafikiri kwamba mashabiki wa Tabora pamoja na mashabiki wa timu ya Rhino Rangers waamini kabisa kwamba timu yao inakwenda kule, waipe support na wenyewe waje, ambao watakuwa na uwezo waje.
Mchezaji gani nyota ambao pengine tunatarajia tuwaone kwenye screen ya Azam TV?
Ya, tunaye Selemani Kibuta ambaye nafikiri na yeye anafahamika vizuri, lakini tunaye Pastori ambaye amechezea Simba miaka ya nyuma kidogo, lakini tunaye Mongo ambaye na yeye nafikiri amechezea Rhino ya Premier. Ni watu wazoefu ambao tunao kwenye timu yetu kwa namna moja au nyingine.
Naam, kikosi cha Rhino Rangers kinatarajiwa kuondoka hapo kesho kikiwa na idadi ya watu 22, lakini malengo yake makubwa ni kwenda kujipatia ushindi jijini Dar es Salaam. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Akizungumza kwa mara ya kwanza tangu kumaliza adhabu yake ya kufungiwa na shirikisho la soka hapa nchini TFF, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Azam FC Thabit Zakaria amesema kikosi chao kiko vizuri kikijiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Zaka Zakazi amesema kwamba Azam FC pia inaendelea na maandalizi ya mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya El Hilal ya Sudan.
Jumatano tutaanza rasmi mazoezi kujiandaa na mchezo wetu unaofuata wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Dodoma Jiji. Kama utakumbuka, Dodoma Jiji tutacheza nao mechi mbili back to back. Mechi ya kwanza ya kombe la shirikisho la Azam Sports tarehe 27, alafu tutakuwa na mechi ya ligi tarehe 4 dhidi ya hawa wa Dodoma, lakini mchezo wa ligi utafanyika kule Dodoma. Kwa hiyo maandalizi tunafanya na lenga hiyo kwamba tuimarishe timu vizuri, ukizingatia tumetoka kupoteza mchezo uliopita na kutokana na mwenendo wa ligi nafasi ya ubingwa kwetu inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo taji pekee ambalo tunaweza kusema tutapambania kwa sasa katika namna ambayo iko mikononi mwetu ni kombe la shirikisho la Azam Sports, na mchezo huu ni muhimu, na kama unajua mashindano haya ukifungwa umetoka. Kwa hiyo lazima tutengeneze timu tuweze kushinda mchezo huu, tusogee mbele zaidi kuelekea kwenye fainali, na kama fainali ikienda vizuri chukua ubingwa, angalau tu tumpata taji, kwa sababu haya makombe yametutoka kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo tuna hamu ya kurudisha taji katika himaya yetu, na hatuwezi kufanya hivyo kama hatutoshinda mchezo unaofuata. Yeah, Al Hilal ni timu kubwa na inakwenda kucheza na timu kubwa pia. Wanakwenda kucheza na Mamelodi. Kwa hiyo wameamua kuja kuweka kambi yao hapa kujipima namna gani watakuwa tayari kwenda kukutana na Mamelodi. Sisi huo mchezo tumeupokea vizuri sana, kwa maana kwamba utatusaidia na sisi kwenye kuinua standard yetu.
Haya, huyo ni Zaka Zakazi akizungumzia kuhusiana na upande wa Azam FC. Nao matajiri wa Zabibu Dodoma Jiji FC ambao watakwenda kukutana na Azam FC wanaenda kucheza mchezo huo wa ESFC wakisema kwamba wanaelewa wametoka kupoteza dhidi ya Simba Sports Club katika ligi kuu ya NBC. Hivyo makosa ya safu ya ushambuliaji tayari wameyarekebisha na wanatarajia kupata ushindi dhidi ya Azam FC. George Mbara ana taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Wachezaji wa Dodoma Jiji wamefanya mazoezi yao ya mwisho na kisha kuanza safari ya kwenda kusaka tiketi ya kutinga hatua ya 16 bora, ambapo kocha msaidizi Kasim Liogope anasema wapo tayari.
Hii ni mechi ambayo itakuwa iko tofauti, hakuna nafasi ya kujiuliza. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia mikakati yetu jinsi ambayo tulivyoiweka na hizi siku mbili ambazo zimebaki za maandalizi. Kwa imani ambayo yangu nilivyoona morali ya wachezaji, imani yangu kubwa tunakwenda kwenye mechi ya FA kwenda kufanya vizuri.
Mwalimu ametuelekeza yale mambo ambayo yanatakiwa kufanywa kwa wachezaji wote, na naamini kabisa tumeshika na tunaweza kufanya vizuri kabisa kwa asilimia kubwa katika mchezo huu.
Dodoma Jiji FC wanaamini kombe la Azam Sports ndio sehemu pekee itakayowasaidia kutimiza ndoto zao za kushiriki michuano ya kimataifa.
Sisi tulikuwa tunahitaji sana mechi dhidi ya Azam kwa sababu nafasi yetu kwenye ligi haiko vizuri, na ukiangalia wiki iliyopita tumetoka kucheza na timu kubwa, the way tulivyo perform. Kwa hiyo imani yangu tukienda kucheza na Azam kuna kitu ambacho tutakipata.
Moja kati ya malengo waliojiwekea matajiri hawa Zabibu katika msimu wa mwaka wa 2022-2023 ni kucheza michuano ya kimataifa, na hii ni turufu yao kuweza kutimiza lengo lao. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Tukiendelea kusalia katika kombe hilo la shirikisho la Azam Sports, mashabiki wa Simba Sports Club wa jijini Dar es Salaam wamesema wana uhakika timu yao itafanya vizuri katika mchezo wake wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Coastal Union unaotarajiwa kuchezwa Jumamosi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Naamini mchezo utakuwa mzuri na Simba itashinda goli nyingi za kutosha. Mchezo wa Dodoma Simba tulikwenda kwa mfumo mmoja tu wa kuhakikisha tunapata matokeo, sio burudani ya kimpira. Tulijua uwanja sio rafiki kwa mujibu wa majeruhi wetu walivyokuwa wengi, pia na kikosi hakijakuwa rafiki. Kwa hiyo kikosi kilikwenda kwa maelekezo, tucheze, tutafute matokeo, tusubiri mchezo ujao.
Mashindano yoyote Simba inayoshiriki, priority number one, title contender, kikombe. Mashindano yoyote kikombe, hasa ya ndani ya nchi. Sasa Simba kwa ukubwa wake, kwa ilivyo brandi yake, ni timu ambayo tunaitarajia iwe fainali.
Mechi ya Dodoma Jiji imekwisha. Mechi ya mbele inakuja FA Azam Federation Cup. Na imani kwamba tumejipanga vizuri, tuko sawa sawa kwenda kuwatoa Coast katika siku ya Jumamosi nje ya mashindano Federation Cup Azam. Na haya mashindano ni magumu, na ugumu wa haya mashindano ni mtoano. Maana yake ukipigwa mechi moja outing umetoka. Kwa hiyo sisi kama timu kubwa inatakiwa tujipange sawa sawa. Hatutakiwi kwamba kuona kwamba hii game tunakwenda kwa kudharau.
Tukisalia kwa wekundu wa Msimbazi, kampeni za uchaguzi mkuu wa klabu ya soka ya Simba zimeendelea kote nchini huku wagombea wakijinadi mbele ya wanachama wa timu hiyo yenye maskani yake mtaa wa Msimbazi. Baadhi ya wagombea hao na nafasi za ujumbe wamenadi sera zao leo hii wakiomba kura kwa wajumbe wenzao.
Ni mtu ambaye nimefanya kazi kwa uadilifu, kwa umakini na nimefanya kazi kwa kujitolea bure, silipwi mshahara mimi. Mimi nafanya kazi bure na naweza nikasafiri bure kwa sababu napenda sports, nimekuwa ndani ya sports, nataka maendeleo, nataka maendeleo pia watoto wetu wa kike, kwamba mpira ni ajira, mpira ni biashara, ili wao pia ambao hawakuweza, wacheza mpira wengi wa kike wametoka katika familia za kwetu za kimaskini, ili wapate ajira kupitia mpira wa miguu.
Kwa sababu mimi ni injinia, ni mtaalamu wa masuala ya ujenzi wa miundombinu ya uwanja. Nikifanikiwa nikawa mmojawapo wa wajumbe wa bodi ambaye ni mtaalamu, ni injinia ambaye nimebobea kwenye masuala ya miundombinu ya uwanja, nitaisaidia sana klabu yetu ya Simba Sports Club. Kwa sasa hivi tuko kwenye transition, tunaiondoa klabu yetu level hapa ilipo sasa hivi kuipeleka juu. Imekwisha anza kufanya miundombinu, ujenzi wa miundombinu mbalimbali kule Bunju Mo Arena. Nikiingia mle ndani nitaisaidia kwa kiasi kikubwa.
Simba Sports Club imeenda kwenye mabadiliko. Kwenda kwenye mabadiliko maana yake tunaacha kuiendesha klabu kiutamaduni uliozoeleka, lakini tunakwenda kuiongoza klabu katika utaratibu ulionyooka. Kwa hiyo katika kuendesha klabu kwa utaratibu ulionyooka unahitaji watu ambao wana sifa, watu wenye uzoefu, lakini watu weledi wa kuweza kunyoosha hizo weledi, kwa maana ya kufuata taratibu, kanuni pamoja na sheria tulizojiwekea, lakini na zile ambazo zimewekwa na mamlaka mbalimbali zikiwepo za mpira wa miguu, lakini na serikali kwa ujumla.
Nawaahidi wanachama mambo mazuri inshallah biidhnillah. Nawaahidi mambo mazuri, kuleta umoja katika klabu yetu, kufanya mambo kwa weledi na kupata ushindi katika mechi zetu na kuchukua makombe yote tunaoshiriki. Na uzoefu na ninajua njia Na najua geography, history, chemistry, physics ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo tusifanye ajizi wana Simba Sports Club ya kunichagua mimi kushiriki katika bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club.
Mdau wa soka hapa nchini Azim Dewji amezishauri klabu za soka za Simba na Yanga kucheza mechi zaidi za kirafiki za kimataifa ili ziweze kufanya vyema katika michuano ya kimataifa ambazo klabu hizo zinashiriki. Wakati Simba ikishiriki hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, Yanga yenyewe iko katika hatua kama hiyo, lakini yenyewe ni katika kombe la shirikisho hapa barani Afrika.
Kwa kweli Simba wana uzoefu kwenye mashindano ya kimataifa. Upande wetu wenzetu wa Yanga hawana uzoefu sana. Sasa kupata uzoefu ni kujaribu kucheza mechi za kimataifa. Labda na Yanga watawaita, lakini Yanga na shauri kwamba wawe na wao waite timu au waende kwenda kucheza na timu zingine kwenye klabu bingwa ili waweze kupata uzoefu. Wasiwe wanaogopa kwamba tukicheza mechi tukifungwa, hayo ni maandalizi tu, sio kwamba umefungwa kwenye mechi ya kirafiki basi timu yako ni mbovu. Utaweza na mwalimu ataweza kuona kwamba ubovu uko sehemu gani. Kwa hiyo nawashauri kwamba watafute mechi.
Asante sana kwa kila mmoja ambaye anaendelea kufuatilia Mshikemshike Viwanjani, mkiwemo nyinyi ambao mko barabarani hivi sasa. Namzungumzia mtu kama vile Azizi Lutumo ambaye ni dereva wa gari kubwa na hivi sasa akitokea kule DRC kuja Tanzania, yeye anaendelea kufuatilia Mshikemshike akiwa njiani. Tunakwenda katika mapumziko mafupi, tutarejea. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Mshikemshike Viwanjani usiku wa leo ukiwa nami Moses Mohamed. Na tukisalia katika soka, timu ya soka ya Mkwawa Queens ambayo inashika mkia katika ligi kuu ya wanawake hapa nchini imefanya usajili wa wachezaji 6 wazoefu ili kukiongezea nguvu kikosi chao kiondokane na tishio la kushuka daraja. Taarifa kamili anayo mwenzetu Joseph Mpangala kutoka kule Iringa.
Hapa timu ya Siasia Queens ikiwa inaendelea na mazoezi tayari kukutana na timu ya Baobab Queens hapo tarehe 1. Kocha mkuu wa timu ya Mkwawa Queens Miraji Fundi anasema lengo la timu ni kuhakikisha wanabaki katika ligi kuu ya wanawake na tayari wamesajili wachezaji 6 katika dirisha dogo la usajili.
Lakini malengo ya timu yetu mwaka huu, kwa sababu imepanda, malengo ni kubaki kwenye ligi kuu. Sasa hatuwezi kubaki kwenye ligi kuu kama hatutashinda. Mikakati yetu baada ya kuongeza kwenye dirisha dogo, naona timu imeanza kuunga na iko mazoezini, inaonyesha kabisa kwamba wana nia ya kupata matokeo katika mchezo huo na michezo inayokuja. Kwa hiyo nawaaminisha wana mkoa wa Iringa siku ya Jumatano tarehe 1 wafike kwa wingi katika viwanja vya Mkwawa ili kwa kuona na kuishangilia timu yao ya Mkwawa.
Akizungumzia swala la kufanya vibaya katika ligi, kocha mkuu Miraji Fundi amesema swala hilo linatokana na wachezaji kutokuwa na uzoefu.
Watoto walikuwa bado hawajazoea ligi kuu. Ligi kuu sio ligi daraja ya kwanza. Hii timu imetoka kupanda kwenye toka ligi daraja ya kwanza, wamekutana na tofauti ya ushindani wa wachezaji, ubora wa wachezaji. Maana ukiangalia timu zetu hizi na wachezaji sasa hivi toka nje ya nchi, hawa ni junior kabisa. Lakini sasa wanaanza kukopu, wanaanza kushikamana wenyewe kwa wenyewe, wanaanza kuelewa maelekezo ya sisi walimu. Naamini kwamba tutapata matokeo katika michezo inayokuja.
Mchezo ujao timu ya Mkwawa Queens itaikaribisha timu ya Baobab Queens katika viwanja vya Mkwawa. Hii ni ligi kuu ya wanawake. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Tutoke katika soka sasa tuvielekee vile vitasa kuelekea katika usiku wa ngoma nzito. Mabondia kutoka mkoani Tanga ambao watapanda ulingoni Januari 28 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkwakwani wametamba kwamba watafanya vizuri katika mapambano yao. Azam Sports imetembelea katika kambi zilizopo Makorora na Mikanjuni Transformer ambapo mabondia Ibrahim Mafia na Alan Kamote wanafanya mazoezi yao.
Tunasema kwamba Tanga raha, hakuna kibao cha kwaheri, kuna kibao cha karibu, na mambo yanazidi kupamba moto kuelekea usiku wa tarehe 28, usiku wa ngoma nzito.
Viatu vyangu havinibani wala vinipwai. Kwa hiyo tusubirie tu tarehe 28, nyoyo zikiwa hai tutakuja kupata burudani.
Unampa salamu gani mpinzani wako?
Ajiandae vya kutosha na yeye pia, na hata vile vile pia namshauri promoter aje na ambulance.
Hebu damshi damshi basi. Hata ya tatu ya tatu. Baba. Twajua ni muuaji. Basi vute vute ikifika ya nne tu. Tuambieni njooni mpokee maiti.
Pambano hili ni nzuri, Ibrahimu tunamkubali. Ngumi zake ni za uhakika.
Bwana Deo Samuel aangalie. Yaani kama vipi akatae kabisa kuja yani. Yaani kama akija yani ambulance itampeleka Bombo.
Mnazi upande na mzuri hata siku moja. Ashaye kuona mbuzi akipanda mnazi? Ale ni Kamote, chuma kwa chuma cheche, bendera chuma, mlingoti mwanzi, kalia unese. Deo Samueli utakufa.
Si kwa vitasa wala Al Kamote. Tarehe 28 siku ya Mkwakwani lazima auawe mtu. Yaani lazima auawe mtu, mtu asivuke leli.
Hizo ni amshaamsha za mashabiki wa Alan Kamote waliopo hapa eneo la Mikanjuni Transformer. Sina la ziada, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports. Azam TV.
Miaka 10. Lazima uawe.
Ni usiku wa ngoma nzito. Watu wote ambao wanaelekea kule jijini Tanga wameambiwa waende tu, mavazi na kila kitu watakikuta kule kule. Tukisalia hapo hapo Tanga, nikujulishe kwamba meya wa halmashauri ya jiji la Tanga Abraham Shilo ameipongeza Azam TV kwa kupeleka pambano la ndondi la usiku wa ngoma nzito jijini humo, ambapo amewataka mashabiki kujitokeza kwa wingi kushuhudia mapambano ya usiku huo. Pambano la usiku wa ngoma nzito litafanyika Januari 28 mwaka huu, ambapo Ibrahim Class wa Tanzania atapanda ulingoni dhidi ya Ndodana Ncube wa Zimbabwe.
Tunapongeza sana Azam Media kwa kudhamini pambano hili au mapambano haya kuyaleta katika jiji letu la Tanga, na sisi kwetu ni faraja kubwa kwamba michezo inazidi kukua, hususan mchezo wa ngumi, na hii itakuwa ni kichocheo kikubwa sana kwa watu wa Tanga na majirani wanaoishi katika maeneo ya Tanga kuja kupata fursa ya kuona mapambano live, na huku pia yakirushwa live na Azam Media yakaonekana katika nchi hii na nchi za jirani. Kwa hiyo tunawapongeza sana Azam, lakini tuwaombe Watanzania na watu wa Tanga wajitokeze kwa wingi kuja kushuhudia pambano hili, wasisubiri kuhadithiwa. Na wale wenye vingamuzi basi walipie vingamuzi vyao ili waweze kulishuhudia pambano hili live, kwa sababu hatutokuwa na uwezo wote wa kuingia kwenye uwanja wa Mkwakwani.
Wale wenye vingamuzi basi walipie vingamuzi vyao, lakini nikusisitize pia kwamba kwa wewe utakayekuwa safarini, Azam TV Max app popote utakapokuwepo ulimwenguni itakuwezesha kushuhudia usiku huo wa ngoma nzito. Kuelekea katika pambano lake la usiku wa ngoma nzito mkoani Tanga Januari 28, bondia Abdallah Pazi maarufu zaidi kwa jina la Dullah Mbabe ametamba akisema ataingia kivingine katika pambano lake dhidi ya Chimwemwe Chiocha kutoka nchini Malawi.
Napenda kushukuru wadau washabiki wa boxing nchini Tanzania. Napenda kuwashukuru Ulem Fabric kwa kututhamini au kunithamini pia bondia kama mimi. Unajua ni nadra sana watu kama hao wakubwa wanauza vitambaa ambao vya suti, ambapo tunakwenda Tanga, naenda kivingine. Sasa hivi na mimi navaa kama wavaa wanaoingia pale kwenye viti vyekundu bungeni Dodoma. Mpinzani wangu inabaki pale pale, ngadu keki ngadu kaka, unyama unyama, ukivua usivae na ukivaa pia usivue. Yaani ataelewa tu kama kachumbari ni mboga au inasaidia siku za shida.
Dula tunamuona kama mpambanaji. Dula tunamuona ni bondia mkubwa, bondia mzuri. Huyo mpinzani wake haendi kutoboa. Naiona KO raundi ya 4. Raundi ya 4 naiona KO. Yaani KO naiona raundi ya 4. Kwanza atakapopiga ile suti yake akiingia pale kila mmoja atashangaa. Suti imesimama, mpinzani atatemeka kwanza kwa mavazi kabla hajatetemeshwa na ngumi. Ngumi na kilo 100 ya kushoto na kilo 150.
Usiku huo wa ngoma nzito kule Tanga. Nikwambie kwamba kesho kuanzia majira ya saa 5 za asubuhi wagombea wa nafasi mbalimbali katika uchaguzi mkuu wa klabu ya soka ya Simba watafanya mdahalo ambao utaruka mubashara kabisa kupitia chaneli ya Azam Sports 1 HD. Hivyo mwana Simba na wewe ambaye si sehemu ya wana Simba lakini ni mpenzi wa soka na mpenzi wa maendeleo ya michezo hapa nchini, usiache kufuatilia mdahalo huo. Na kama nilivyosema awali, ukiwa popote pale ulimwenguni unaweza kutumia Azam TV Max app kuweza kufuatilia mdahalo huo utakaoonyeshwa kuanzia majira ya saa 5 mpaka saa 7 za mchana. Tukiachana taarifa hiyo tu, Malizie na taarifa kuhusiana na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga ambao wenyewe wamesema kwamba kwa sababu timu yao ipo kileleni, hawana wasiwasi wowote kwamba hakuna anayeweza kuwapoka nafasi hiyo na kutoa ubingwa wa NBC Premier League msimu huu.
Alama 6 ni nyingi sana, ni nyingi sana, alafu tena ni ndogo sana, sababu kuna 3 tutazichukua kwake, kwa hiyo tutakuwa na 9. Kwa hiyo itakuwa bado tunamuongezea mzigo, kwa hiyo hata wasiwasi hamna.
Mashabiki wenzenu mnawaambiaje?
Mashabiki wenzetu tuwe na hamasa ya kwenda uwanjani, ndio cha kuhamasisha twende uwanjani, sababu tuna kikosi bora.
Sisi saizi tunaelekea mechi ya 60, tumefungwa mechi moja. Uone ni hatari. Mechi 60 umefungwa mechi moja. Hao wenzetu wamefungwa zaidi ya si ngapi? Umeelewa? Na hapo mwezi wa 4 kuna jitu linakufa.
Kwa hiyo huyo ndio peke yake ambaye na safari tushampiga hapa raundi ya pili, basi tumemaliza. Huko tuko kwenda tunateremka tu. Simba sio mpinzani wetu. Mpinzani wetu ni Yefu ambaye ameweza kutufunga.
Mwaka huu kuhusu hilo kombe, yani kombe sisi kuchukua ni vitu vya kawaida. Hata wao wanajua kwamba Yanga safari hii au miaka hii wamepania kuchukua hivi vikombe kwa mfululizo bila matatizo yoyote. Kwa hiyo sisi tunasema kinachokuja mbele yetu ndio halali yetu na tumuogopi mtu. Sasa hivi hata sasa hivi wao wanajua sisi tumeshatangaza ubingwa, ila bado kutangaza moja kwa moja kwenye vyombo vya habari, lakini wanajua kwamba Yanga ni bingwa, hakuna shida.
Ni nusu saa ya furaha sana kuwa nawe tangu mwanzo mpaka hivi sasa katika Mshikemshike Viwanjani, wakati huu tukifikia tamati ya kipindi cha leo, na tukukaribishe tena katika Mshikemshike Viwanjani cha kesho. Mimi ni Moses Mohamed, alamsiki.